Kikao manake tuanze kujitathmini mapema, wapi tunafeli na wapi tunafanya vizuri, ili mwisho wa mwaka tuonekanwe sote sasa tumefanya vizuri. Vinginevyo mkoa mzima unaonekana umefanya vizuri au vibaya kutokana na haya matendo yetu ya mwanzo. Kwa hivyo kila anayejiona humu katiliwa nyekundu, manjano au nyeupe, maana nyeupe wewe umegoma kabisa kabisa, hukutaka kufanya, tuanze kuchukua hatua kama hii niliyochukua mimi, sababu hichi kikao hichi nimekiitisha mimi ukweli, kwamba tuanze kuonyeshana vidole. Demo wa Mlimba hapa hufanyi vizuri, sijui wa wapi hapa hufanyi vizuri. Matokeo yake ili tukapate kujirekebisha. Kama mlisikiliza kwa makini, kuna mambo humu wala hayahitaji fedha kabisa. Mzazi kaja kwenye kituo cha afya hakupewa taaluma, hiyo inahitaji fedha? Hiyo haihitaji fedha. Ni sisi wenyewe tu tumeshindwa kutoa hiyo taaluma. Haihitaji fedha kwa sababu nyewe mpo katika vituo na kila kitu, nyewe ndio mnawahudumia na kila kitu. Kamleta mtoto hukumpima, ni vitu ambavyo havihitaji fedha. Sisi wenyewe tunashindwa kujipangia vizuri, na hiyo tunapimwa nayo. Sasa hebu twendeni tukairekebishe hicho kitu ili doa hilo lisiwepo. Sio hilo tu, lakini na haya mengine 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 ambayo tunayoyafanya. Lakini la pili, tukumbuke kwamba sote kuanzia mkuu wa mkoa, mimi na nyinyi, tulitia saini katika nini? Huu mkataba. Kwa maana hiyo, kila mmoja anawajibika kuona kile alichotia saini anakitekeleza katika misingi inayotakiwa. Na tukumbuke kwamba nafikiri vikao vyote, sijui kama kuna kikao ambacho kilifanyika kile cha national level ambacho Mheshimiwa Rais hakuwepo. Na alikuwepo kila kikao, manake yeye mwenyewe na yeye ana katika hili ana cheo gani? Wachilia rais. Ana kwa yeye ndo mlezi au ndo nini? Ndio msimamizi. Sasa imagine hapo rais ndio nani? Sasa unapoambiwa pale mkoa fulani wa mikoa yote siko 26, unaambiwa wewe mkoa wewe uko humo katika ile tano bora, na mkuu wa mkoa yupo pale, rasi japokuwa mnamchukia lakini na yeye yupo. Sasa tunajisikiaje? Lakini mbaya zaidi ina sababu wale wajanja na takwimu za kiwilaya wanaweka kwamba wilaya fulani ndio wamefanya vizuri, wilaya fulani wamefanya vibaya. Hatujisikii vizuri. Sasa ndio nikasema dawa nzuri. Maana naamini nyinyi mnachokifanya nyinyi sote kwa pamoja ni fitina ya kisayansi, kwamba mimi sifanyi ili rasi na RPC na RC wake waonekane vipi hawakuperform vizuri, RMO hakufanya vizuri, hakutimiza wajibu wake. Sasa na sisi tutafanya fitina hizo hizo za kisayansi. Sasa sisi tumefanya fitina, na mimi nitafanya nini? Na mimi narejea tena nitafanya fitna. Maanake fitna zangu mimi na mimi sasa nitasema, kwa sababu sishajua hapa kwamba fulani na fulani na fulani hao ndio niliwaita. Maana hii ni fitna namba moja. Niliwaita, nikawasisitiza, tukaelekezana, na posho nikawapa, na chakula tukaweka, lakini mama hao wamegoma, hawataki. Sasa na yalikushaelezwa vizuri tu kwamba Kama tutaharibu huku chini huku, maanake toka mimba kutunga mpaka mtoto akazaliwa, ile mnasema miezi mingapi, siku ngapi? Siku 90, 1000. Manake tutegemee matokeo mabaya kwa watoto na kwa jamii nzima. Si mimi hapa, mnawezekana mnanifahamisha lakini sielewi. Haidhuru na PhD lakini sielewi. Kwa nini? Kwa sababu nilipata mtindio wa akili zamani. Sikulishwa vyakula bora. Pengine mama hakupata hiyo chumvi pamoja na nini? Madini chumvi na madini joto na vitu mnavijua. Kumbe performance hata ya huu mkoa tunaokwenda nao inawezekana haiwi nzuri kutokana na matatizo yaliyotokea huko huko nyuma. Tunawasemeza we, lakini mnatutizama tu hivi. Tunakumbe udumavu wa akili. Akili unaonekana unayo sawa, lakini huelewi, uelewa wako mdogo. Na wapi umekuwa uelewa mdogo? Kutokana na matatizo tuliyosababisha sisi wenyewe huku chini. Sasa jamani, hebu tujitahidi haya mambo haya tuyaondoe ili tupate jamii iliyokuwa bora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tunayo kadi alama ngazi ya jamii kwamba wale viongozi wetu wa jamii ambao ni wao na vyeo pia nao walisaini mkataba. Kwa sababu kama alivyosaini ya mkuu wa mkoa akasaini DC na weo na vyeo walisaini. Kwa hiyo katika utekelezaji huu pia tumeona halmashauri nyingi zina focus kwenye level ya council, tunasahau kuwasimamia wale weo na vyeo. Katika viashiria vyote bado kile cha shule, utoaji wa chakula mashuleni kinasuasua. Shule chache, lakini pia hata kwenye zile ambazo zinatoa ni wanafunzi wachache. Unakuta kwamba anaripoti natoa shule labda na shule 20, 15 zinatoa chakula, lakini ukienda unakuta labda ni chekechea tu ndio wanaopata uji au darasa la saba kwa sababu wanafanya mtihani. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wengine anaripoti anatoa chakula, lakini sio watoto wote ambao wanapata chakula. Kwa hiyo hii eneo ambayo nimeweka blue ndio inatupa halisia hali ya wanafunzi kwa mkoa mzima, na maana wanafunzi tulionao sekondari na shule za msingi ni 50% tu ndio wanapata angalau chochote chakula wakiwa shuleni. Kwa hiyo bado tuna gap kwamba tunapokagua shule zile zinazotoa chakula basi tuhakikishe zinatoa kwa wanafunzi wote, sio kwa baadhi ya madarasa, kwa sababu kama utakuja unasubiri uje umpe chakula akiwa la saba, akati huku madarasa ya nyuma ukumshibisha akuwa na concentration, ufaulu utakuwa sio mzuri. Kwa hiyo tuangalie kuanzia madarasa ya awali mpaka anapofika la saba, na kama ni kwa kuanzia sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4, sio kusubiri form 4 ndio umpe chakula.